Tunaendelea na simulizi yetu kwa jina la Kwenye Moyo Wangu Daima na Milele. Hii ni sehemu ya sita kipengele B. Hii ni T Simulizi Studio. Usisahau kusubscribe. Simulizi hii imetungwa na inasimuliwa kwako na Emmanuel Tuzo. Sehemu ya sita kipengele A tuliishia pale ambapo Justine alirudi nyumbani, na aliporudi nyumbani akakuta Doris hayupo, baadhi ya vyombo havipo, na hata baadhi ya nguo zake pia hazipo. Tunaendelea. Justine akaamua kutoka nje akiwa amepanic, akawatafuta majirani, akauliza kuna shida gani, labda kama walimuona akiwa anaondoka au nini. Wakamwambia mke wako amepelekwa hospitalini na alishikwa na uchungu, kwa hiyo amepeleka na vyombo na baadhi ya nguo, endapo akilazwa viweze kumsaidia. Justine akatoka mbio mpaka akafika hospitalini, na alipofika kule hospitalini akamkuta Doris kwenye kitanda. Doris alikuwa amebeba vitu viwili. Alikuwa amebeba tabasamu zito, lakini pia alikuwa amebeba mtoto wa kiume. Justine alifurahi sana, akampokea mtoto, akazunguka akiwa anashangilia, akatamani hata atoke nje, ila manesi wakamzuia kwamba kwa afya ya mtoto hatakiwi kutoka nje. Aliporudi nyumbani, maisha yakaendelea na heshima ikawepo. Mtoto alimuita Eric, kwa hiyo kwa sasa hivi Justine Zuzu anaitwa Baba Eric na mke wake kipenzi anaitwa Mama Eric. Heshima ikaanza kuwepo. Sasa hivi sasa Mama Kino akawa anaongea na Justine kama mtu mzima mwenzake, na kila mtu pale mtaani akawa anamheshimu sana Justine. Najua utakuwa unajiuliza labda Teddy yuko wapi, anafanya nini? Kwa kifupi, Teddy sasa makazi yake ni jijini Dar es Salaam, na habari nzuri ni kwamba Teddy alishinda Miss Tanzania kwa ule mwaka. Ni kipindi kimepita miezi kadhaa mpaka Justine anakuja kupata mtoto, lakini ukweli ni kwamba Teddy alilipambania lile taji mpaka akalipata. Cha kwanza alichokuwa nacho, alikuwa na nidhamu katika kufanya mazoezi, kujituma, kujifunza pia, maana mamisi walikuwa wanaulizwa baadhi ya maswali inabidi wayajue. Lakini cha zaidi kilichokuwa kinamfanya aweze kufanikiwa, unajua mamisi, mpaka mtu anapata kura ya umisi na anashinda umisi, lazima wanajiamini. Licha ya uzuri wake, Teddy alikuwa anajiamini sana. Kichwani alikuwa ameshajiwekea mentality kwamba kama aliweza kushinda umisi kwa kutumia nguo ya gunia, basi hata akivaa dela kushinda lazima ashinde. Hivi ndio vikamfanya akafanikiwa. Na kingine cha zaidi, Teddy ana pesa. Teddy ana pesa nyingi sana. Alipata dili la serikalini, akawa ni wakala ama tunaweza tukasema anaziwakilisha mbuga za wanyama za Tanzania. Lakini pia pesa nyingine alikuwa anapata kutoka kwa wenye makampuni, wanampa madili na nini na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kidogo hakijakamilika kwa Teddy. Teddy sijui nielezeje, lakini unajua kuna njiwa jike na kuna njiwa dume, kuna jogoo, kuna mtetea, naam, kuna boyfriend na kuna girlfriend. Ila Teddy hakuwa na mwenzake. Tuachane na Teddy, tunarudi kwa familia ya Justine. Siku moja yule mtoto wao Eric akiwa ana kama mwaka mmoja, Justine aliporudi nyumbani alienda moja kwa moja kwenye masufuria, maana alikuwa na njaa sana. Ila akakuta sufuria ni nyeupe, kulikuwa hakuna chakula. Lakini alipogeuka na kuangalia chumba kizima akakuta kila kitu kipo kama alivyokiacha. Alafu Doris amelala kitandani na mtoto pia amelala. Hakutaka kupaniki kwa sababu hakuwahi kumgombana na Doris, na Doris hakuwahi kumkosea hata siku moja tangu amefunga ndoa. Akaamua kumuita Doris, ila Doris hakuamka. Akamsogelea Doris akamgusa na kumwamsha. Doris akaamka kwa kufungua macho. Justine alipomwangalia akagundua kitu. Mwili wa Doris haukuwa kawaida.
Doris alionekana ni mgonjwa. Akaamua kumchukua mtoto akamweka mgongoni, akambeba na Doris kwa mikono miwili, akakimbia mpaka stendi. Ila stendi kulikuwa hamna chochote, hakuna usafiri ambao unaweza kuwasaidia. Aliamua kutumia miguu yake, akatoka Nduki mpaka hospitalini. Akafika, akapokelewa na wakapewa huduma, wakawa wamelazwa. Vipimo vilionyesha kwamba walikuwa na malaria, na Doris ndo alikuwa na malaria kali zaidi, na mtoto pia alikuwa na malaria, ila haikuwa kali kama ya mama yake. Justine akamshukuru Mungu kwamba tayari wapo sehemu salama. Matibabu yakaendelea na ikawa ndo utaratibu wa Justine kufika hospitalini kila siku kuangalia, na mara nyingi alikuwa analala pale hospitalini kuwapa kampani, kuwajali na vitu kama hivyo. Lakini pale hospitalini kwa kuwa ni usiku, na usiku na mambo yake, na usiku kunakuwa na watu wachache, hakuna shughuli nyingi. Kulikuwa na nesi mmoja ambaye alikuwa anamhudumia mke wake Justine pamoja na baadhi ya wagonjwa wa usiku. Yule nesi kwanza alikuwa ana tabia ya kuvaa kasketi ka fupi, alafu alikuwa akimuona tu Justine anapunguza mwendo, anatembea ule mwendo wa wanaita catwalk, anatembea kama paka, catwalk. Alafu pia yule nesi alikuwa akiongea na Justine analegeza sauti, analegeza macho, alafu anaonyesha ana huruma iliyopitiliza, lakini kwa Justine tu. Alikuwa na tabia akienda akimkuta Justine amekaa pembeni ya kitanda cha mke wake, anamfariji, anamuita nje kama vile kuna dharura, lakini anakosa cha kumwambia. Lakini akishaona kwamba amekosa cha kumwambia, anamuita msaidie saidie baadhi ya vikazi, labda kama vile kusukuma vitanda vile vya wagonjwa, anatoka chumba hichi kwenda hichi, yani ili mradi tu wazunguke zunguke naye kwenye kona kona zile za hospitalini zile, yani tu kule gizani gizani kule, yani ndo alichokuwa anapenda yule nesi. Katika kuongea ongea naye akagundua kumbe Justine bwana anaogopa sana sindano. Akawa basi anafanya nayo utani na sindano zile, anamkimbiza kimbiza nazo. Justine akawa anakimbia, lakini mnyonge, ana huzuni, ana stress na wala hakuwa anachangamka kwa namna yoyote ile. Ikabidi Justine afunguke, akamwambia, bwana, ninaheshimu ndoa yangu na sikuelewi hivi vitu ambavyo unanifanyia. Yule nesi akacheka sana, afu akamwambia Justine, Justine, mimi pia naheshimu sana ndoa yako. Naheshimu ndoa yako mno kuliko wewe unavyofikiria ama unavyonidhania. Katika kuishi na wagonjwa na watu wa wagonjwa, kuna mambo nalazimika kufanya mimi kama nesi. Ningekuwa nimechanganyikiwa na wensamu wako, wala nisingechelewa, ningesha kuambia mapema. Ila kile ninachokifanya ni sehemu ya kazi yangu. Mimi kama muuguzi siwezi kuvumilia kukuona una huzuni muda wote. Mawazo ulionayo na kule kukosa raha na kukuona usoni kwako kunanitia hofu. Simaanishi nakupenda, ila nakuhurumia. Sipo tayari kukuongeza kwenye listi ya wagonjwa, kwani mawazo husababisha maradhi, magonjwa kama presha na kisukari, yote yanatokana na kutokuwa na raha. Kijana mdogo kama wewe, kwa nini wewe na mawazo wakati una mke unampenda na una mtoto wako mzuri tu na afya yake inazidi kuboreka? Justine akabaki anamwangalia tu yule nesi. Yule nesi akaendelea na shughuli zake. Ikabidi Justine afungue moyo wake, ajiachie mara moja moja. Akawa anakubali tu baadhi ya michezo na nini, lakini bado moyoni anajua kabisa anachokifanya sio sahihi sana. Siku moja yule nesi akaja na bili ile, akamuita Justine akamuonesha. Ilikuwa ni bili kubwa sana. Justine akakosa cha kusema. Yule nesi akamuuliza, najua maisha yako, hii bili utaweza kuilipa? Justine akasema, nitajitahidi, nitapambana, mimi ni mwanaume, nitatafuta pesa, nitalipa. Akamwambia, hii bili ni ngumu sana my dear. Justine akabaki tu kimya, anaangalia chini. Yule nesi akachukua kalamu akamwambia, hii bili nimeifuta. Justine alianguka chini, akapiga magoti, akamshukuru, asante, asante, asante mara 7 mfululizo. Justine alifurahi sana, alimshukuru sana kwa ukarimu wake. Yule nesi alitabasamu tu akaondoka zake. Usiku ule ule Justine alikuwa amechoka sana, akawa amekaa kwenye ile mabenchi ya nje ya vyumba vya wagonjwa, amelala pale, amejiegemeza, amesinzia. Yule nesi akaja akakaa, alafu akachukua kichwa chake akakiweka kwenye mapaja yake ili Justine alale vizuri zaidi. Sio kwamba yule nesi alikuwa hana kazi nyingine za kufanya, ila aliacha kila kitu akaweka pale pembeni, akaamua amhudumie Justine. Baada ya dakika kama 15 hivi, robo saa manake, Justine akashtuka. Akasikia kama vile amelala mahali pa laini laini. Alafu kuangalia hivi akajikuta amelala kwenye mapaja ya msichana. Justine aliruka kama vile alikuwa amelala kwenye mgongo wa chatu. Alitetemeka sana, mapigo ya moyo akamwenda mbio. Yule nesi ilibidi acheke, ila moyoni alikuwa na huzuni. Alitamani Justine aendelee kulala pale hata usiku mzima. Ila aliridhika na kile kidogo alichokuwa amekipata, na ili kuzuga akamuita akamwambia Justine, twende nikakuoneshe mahali upumzike. Kulikuwa na vyumba ambavyo vilikuwa vina vitanda alafu hamna wagonjwa kule ndani, akamuonesha. Justine akawa amelala pale. Lakini vile vyumba vilikuwa vina mashuka wala mablanketi. Ikabidi atoke aende kumtafutia blanketi. Aliporudi tu akakuta tayari Justine alishapotelea usingizini. Akamfunika na blanketi vizuri, afu akabaki anamwangalia, hataki kutoka nje kuendelea na shughuli zingine, anamwangalia tu Justine. Justine akawa amelala kitanda kizima, akawa ameacha nafasi. Akaenda taratibu akalala pale pembeni yake ili tu amwangalie. Hata dakika 3 hazijaisha, mlango ukafunguliwa. Alikuwa ni nesi mwingine. Yule nesi alipofungua tu mlango, yule nesi mwingine kale kanesi kachokozi kakashuka haraka kitandani, kaka kanaogopa, kakageuka kuangalia. Alipomkuta huyo nesi, ikabidi atoke nje kwenda kufanya naye mazungumzo. Yule nesi alikuwa ni rafiki yake na alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea kati yake na Justine. Akamuonya akamwambia awe sana makini. Ila yule nesi akapuuza, akaendelea na mambo yake. Kesho yake tena kulikuwa na nguo za wagonjwa ambazo zinatakiwa zipelekwe kwenye chumba ambacho yule nesi ndo anabadilishaga huko nguo na manesi wengine, lakini pia wanazikusanyaga nguo kule ili waweze kuzifanyia usafi. Justine akawa amezibeba, anamsaidia kuzipeleka kwenye kile chumba. Walipofika kwenye kile chumba, yule nesi akabana mlango alafu funguo akautupa kwa dirishani. Dirisha zilikuwa zina nondo, kwa hiyo huwezi ukapita dirishani. Akaanza kumwangalia Justine kwa macho fulani ambayo yanatengeneza sintofahamu. Justine akawa ameona kwamba kinachotaka kutokea sio kitu sahihi. Akawa anaumiza kichwa afanye nini. Akawa anaangalia huku na huku haoni msaada. Mara akasikia kuna kitu kimejigusa nje, na alipochungulia dirishani, kwa kuwa dirisha ilikuwa wazi, akamwona Eric. Eric alikuwa na mwaka mmoja, kwa hiyo alikuwa tayari ameshaanza kutembea tembea na anaelewa baadhi ya mambo. Alivyoona wanapita akawa amewafuata taratibu. Justine kwa kuwa amezoeana na Eric, akambembeleza bembeleza uokote ule ufunguo. Eric kweli akaokota kwa utii, akampa baba yake kwa dirishani pale. Dirisha lilikuwa chini. Justine alipochukua zile funguo, kabla hajafanya chochote, akamfuata yule nesi akamzaba kofi kwanza. Ndipo akafungua mlango, akambeba mwanae, akaondoka naye. Kuanzia ile siku yule nesi akaweka heshima kwa Justine. Akaenda kumhadisia yule nesi mwenzake. Yule nesi mwenzake alipokuwa mnafiki alimcheka sana. Lakini mwisho wa siku alifikiria na kuona kwamba Justine ni mwanaume ambaye anajiheshimu sana na anaipenda sana familia yake. Walitamani hata wao waweze kupata wanaume wa aina hiyo, ila kwa dunia ya sasa hivi ni ngumu. Walibaki tu kumuonea wivu Mama Eric ama Doris. Siku ya mwisho, siku ambayo Doris ndo alikuwa anatakiwa atoke hospitalini, alikuwa amekaa anamngojea mume wake aje kumchukua. Sasa mida ya jioni jioni ile kwenye saa 12 akawa amefungua dirisha anaangalia kwa kule getini, akiwa na shauku ya kumuona mume wake amekuja kuwatoa hospitalini. Wakati anashangaa shangaa, iliingia gari moja kali ya rangi ya bluu inayong'aa. Ilipofika eneo la parking, mlango ukafunguliwa, akatoka kwanza Justine. Wakati bado anaendelea kushangaa, Mlango wa upande wa dereva ukafunguliwa, kikashuka kwanza kiatu aina ya high heels, ukatoka mguu wa kike. Hii ni T Simulizi Studio, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Usiache kufuatilia sehemu inayofuata, yani sehemu ya 7. T Simulizi Studio tunawapenda sana.